Exodus chapter number 3 verse 3 verse 7, chapter number 3 verse 7 to number 9 inasema, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchini Misri, na nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao, na yajua mateso yao. Mstari wa 8, na hivyo nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa Wamisri, nitawatoa humo nchini na kuwapeleka katika nchi ya nchi nzuri, ya nchi nzuri na kubwa, nchi inayotiririka maziwa na asali, nchi ya Wakanani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Naam, kilio cha Israeli kimenifikia, nimeona jinsi Wamisri wanavyowatesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Mungu anasema ya kwamba nimeyasikia kilio chao. Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba Bwana amesikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli wakawa katika nchi ya Misri kwa utumwa kwa muda wa miaka 400. Na maandiko yanasema ya kwamba wakiwa mahali pale wakihangaika, wakaanza kumulilia Mungu. Ni kwa sababu ya kwamba walikuwa wanapepeswa kazi nzito. Yaani ninaongea na mtu ambao siku ya leo ananisikia na ambapo hayuko katika madhabahu ya Mungu, na wengine wanatupata katika televisheni mwao, wengine wanatupata katika YouTube na Facebook. Maandiko inasema ya kwamba siku moja ikafika wale wana wa Israeli wakaanza kumulilia Mungu wao. Hivyo ndivyo nasi tunalilia Mungu wetu siku ya leo, ni kwa sababu ya kwamba mateso yamekuwa mengi. Maandiko inasema ya kwamba wale wa Misri wakaendelea kutesa wale wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli wakamulilia Mungu wao, na wakati Mungu akasikia kilio chao, maandiko inasema mstari wa 7, nimesikia kilio chao na nimeyaona mateso yao. Yaani ya kwamba Bwana amesikia kilio chako siku ya leo. My brother, my sister, wewe ambao unanipata siku ya leo, ya kwamba Bwana amesikia kilio chako.
Amen.
Wana wa Israeli wakaanza kulilia Mungu, wakaanza kumwambia Mungu, angalia tunateseka. Maandiko inasema ya kwamba naye Mungu akasikia kilio chao na akaona mateso yao, akasema ya kwamba hiyo kilio yao kinasababishwa na wale watu walikuwa wanaitwa wanyapara. Yaani inawezekana siku ya leo kilio ambao unaolia si kilio yako ya kawaida, bali kuna watu ambao wamesababisha. Labda wengine walienda kwa miungu ndio wanasababisha unalia kwa ajili ya ndoa, wengine walienda kwa miungu wanasababisha unalia leo una mtoto. Nisijui leo siku ya leo unalia kwa ajili ya nini, lakini Bwana amesikia kilio chako. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema wana wa Israeli wakalia, naye Mungu akasikia kilio chao, na aliposikia kilio chao akamuita mtumishi wake Musa, akamwambia Musa, njoo hapa. Na Musa akapanda pale mlimani, na mlima ni ule Maximum Healing Outreach Ministry ambapo nimeingia na nimekanyaga kwa madhabahu haya. Maandiko inasema ya kwamba naye Musa alipopanda pale mlimani, naye Mungu akamwambia Musa, njoo. Na pale Mungu alipomuita Musa akaangalia kwa ile kichaka, maana kulikuwa na kichaka mahali pale, na ile kichaka ilikuwa ni kwamba kuna moto ambao unateketeza kijiti ambayo ilikuwa mahali pale. Na maandiko inasema ya kwamba Musa akaangalia ile kijiti na uoga mkubwa ambapo ukamuingia. Ni kwa sababu ya nini wao ilimuingia? Alisema ya kwamba nimeona Mungu. Yaani huwezi ukamwona macho yako ya kawaida Mungu, bali utamuona kwa matendo yake. Yaani utaona Mungu kwa kazi yake. Maandiko inasema akamwambia Musa ya kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli na nimeona mateso yao ambao inasababishwa wananyapara. Mtu wa Mungu, nimekuja kukuambia siku ya leo, kila mwenyapara anayesababisha maisha yako ulie, labda anasababisha ulie kwa ajili ya watoto, labda anasababisha ulie kwa ajili ya huduma, kila aina yote ya nyapara leo lazima wataachilia maisha yako, maana Bwana amesikia kilio chako.
Amen. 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 Amen.
Maandiko inasema ya kwamba naye Musa akaambiwa na Mungu, nenda sasa kule Misri waambie Farao ya kwamba achilie watoto wangu wakuje wanitumikie.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba Musa akatoka mahali pale, maana aliambiwa ya kwamba Musa, vua viatu, Maana hapo umesimama ni mahali patakatifu. Yaani inamaanisha ya kwamba Musa akaambiwa acha dhambi, sio kwamba hizi viatu ambapo ninavaa leo, bali ni zile dhambi ambapo Musa alikuwa amefanya. Ukumbuke ya kwamba kuna mahali ambapo Musa alikuwa ametenda ni kwa ajili ya kuua mtu ambapo pale Misri, na alipoua yule mtu Misri akawa amesika mwenyewe, na aliposika ule mwili akatoka akatorokea mahali pale, akaenda katika mji wao, akasema afadhali niende kuteseka, lakini nisiendelee kukaa mji huu. Musa akakimbia pale Misri kwa kuua mtu. Hata ndio Mungu anamwambia Musa, sasa nataka utubu, na Musa akatubu ile dhambi, na akamwambia sasa rudi pale Misri, endo ambie wale watu ambao wanaitwa Israeli ya kwamba mimi ni Mungu wao. Maana maandiko inasema ya kwamba naye Musa akamuuliza, nikifika pale nitawaambia aje? Unajua yule Farao ni mtu ambao ni kichwa ngumu, lakini Mungu akamwambia nenda umwambie hivi ya kwamba mimi ni Mungu wa Isaka na Jacobo na Isaka, nenda ukawaambie ya kwamba ni mimi Mungu. Na maandiko inasema Musa akamwambia, unajua yule mtu ni mbaya. Akamwambia akikataa kusikia ndio umwambie ya kwamba ni mimi, ni mimi, ni Mungu Mungu. Yaani inamaanisha ya kwamba ni mimi Mungu ambao ni Mungu tu, yaani ambao sibadiliki kamwe. Maandiko inasema ya kwamba Musa baada akawa na maswali, akamwambia ya kwamba nitakapoenda sasa watajuaje? Akamuuliza Musa, uko na nini? Akamwambia ya kwamba niko na fimbo. Akamwambia tupa hiyo fimbo yako chini. Naye Mungu akamwambia alipotupa ile fimbo, na akamwambia ya kwamba sasa nyoosha tena mkono wako ishuke. Na akanyoosha ile mkono. Aliponyoosha ile mkono akashika ile fimbo, na ile fimbo tena ikageuka ikawa nyoka. Na ilipogeuka kuwa nyoka akamwambia tupa chini, na alipotupa chini ikageuka ikawa ni kawaida, ambapo ni nyoka isiyo ya kawaida. Akamwambia tena nyoosha mkono wako, chukua nyoka hii, chukua mtoto nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati ambapo alipotupa ile nyoka na akaona kweli ni nyoka, tena maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu akamwambia ya kwamba nyosha mkono wako ukashike tena. Aliposhuka ikafanyika fimbo. Yaani inamaanisha ya kwamba Mungu akamwonyesha niko na nguvu ya kuweza kubadilisha hata Farao mwenyewe aachilie watu wangu. Naye maandiko inasema ya kwamba naye Musa alipoangalia mkono wake akaangalia akapata ya kwamba iko na ugonjwa, ambapo akamwambia tena, angalia nimekuwa mgonjwa. Na maandiko inasema naye Mungu akamwambia Musa, hebu hiyo mkono wako weka ndani ya makwaba yako. Na alipoingisha ile mkono kwa makwaba, akamwambia ondoa tena uangalie, akapata ile ugonjwa yote imeondoka. Yaani inamaanisha mtu wa Mungu, wakati Mungu anaokoa watu wake, inahitaji ainue nabii wa kizazi hicho ili akaokoe watu wake. Mungu akatuma Musa akaweze kuokoa watu wake.
Amen.
Na mimi leo nimetuma kama Musa ya kwamba nikakuletea habari njema, nikwambie ya kwamba Bwana amesikia kilio chako.
Amen. Amen.
Leo ni mimi ambao ni Musa wa leo, ambao ni nabii Danieli, nimetumwa leo nikuje kukuletea habari njema, nikwambie ya kwamba Bwana amesikia kilio chako.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Ndio, ni kwa sababu umelia kwa ajili ya ndoa yako, lakini Bwana amesikia kilio chako.
Amen.
Yes, umelia sana kwa ajili ya masomo yako, lakini Bwana amesikia kilio chako.
Amen.
Ndio, umelia ni kwa ajili ya kwamba umefungiwa nyumba, lakini Bwana amenituma nikwambie ya kwamba amesikia kilio chako.
Amen. Amen.
Ndio, umelia sana ni kwa sababu umekataliwa, lakini Bwana leo amenituma nikwambie ya kwamba umesikia kilio chako.
Amen.
Inawezekana leo umelia ni kwa ajili hauna mtoto, hata watu wamekuita wewe ni tasa, lakini Bwana ameniambia nikwambie leo ya kwamba amesikia kilio chako. Inawezekana mtu wa Mungu unanipata siku ya leo unalia ni kwa ajili ya magonjwa, Bwana amesikia kilio chako. Yaani maandiko yanasema ya kwamba Musa akaweza kwenda mahali pale na wana wa Israeli. Mungu anasema ya kwamba nimesikia kilio chao kimenisikia masikioni mwangu, nami nimeshuka mwenyewe ili nikawaokoe. Bwana amenituma siku ya leo nikwambie ya kwamba mambo ya utumwa imefika mwisho.
Amen.
Hapo madeni imekutesa kwa muda mrefu, ni masaa yako uondoke kwa madeni, ni kwa sababu masaa na majira yamefika.
Yes. Amen. Amen.
Kanisa la Bwana lililodharauliwa, masaa yamefika ya kuheshimika. Nimekuja kusema siku ya leo ya kwamba leo tunaonekana tunahubiri kwa matope, lakini hiyo matope Mungu atayaondoa, maana amesikia kilio chetu leo, anaenda kujenga ili kanisa iwe la mawe, maana ako na uwezo wa kutumana watu wakuje watoe mali yao wajenge madhabahu yake. Maandiko inasema ya kwamba naye Musa akaenda mahali pale na wana wa Israeli wakatoka Misri. Leo nimekuja kusema ya kwamba kwa vile wamekutesa, Bwana amelituma leo, unaondoka kwa hiyo unyapara wao, ya kwamba utawatumikia tena. Haleluya. Mstari wa 9 unanitia moyo, unaniambia hivi ya kwamba naam, kilio cha Waisraeli kimenifikia, nimeona jinsi Waisraeli wa Misri wanavyowatesa. Bwana asifiwe. Yaani ya kwamba kilio chako kimefikia Mungu na wameona vile ambapo wamekutesa. Yaani Mungu mwenyewe ameona vile ambapo wanatesa ndoa yako, hiyo mpango wa kando. Yaani ya kwamba Mungu amesikia kilio chako, ya kwamba vile watoto wako wanateseka wasomi, ya kwamba Mungu amesikia kilio chako, vile huduma wako umedharauliwa, ya kwamba Bwana amesikia kilio chako vile ambapo umeitwa tasa. Maandiko inasema ya kwamba akayaona mateso ya wana wa Israeli na akasikia kilio chake na akaacha kuwaokoa mwenyewe. Bwana asifiwe. Yaani naamini ya kwamba kuna watu ambayo nimetumua kwao siku ya leo ambao wameteseka kwa ajili ya magonjwa, ambao wanateseka kwa ajili ya ndoa, ambao wanateseka kwa ajili ya kukosa watoto, ambao wanateseka kwa ajili ya kukosa kazi, ambao wanateseka kwa ajili ya umasikini, ambao wanateseka kwa ajili ya uchawi, ambao wanateseka kwa ajili ya uganga. Wengine walichukua miungu wameshindwa vile wanaiacha, sasa imegeuka imeanza kutesa maisha yao. Hawa ndio nimetuma kwao leo niwaambie ya kwamba Bwana amesikia kilio chao, anaenda kuokoa kwa maisha yao. Mtu wa Mungu, haijalishi vile umelia, haijalishi ile muda ambao umeteseka, hata watu wamekudharau, hata majirani wengine wanakudharau. Inawezekana leo hata kukula ni shida, inawezekana leo hata kuvaa ni shida, inawezekana hata kuendelea ni shida, inawezekana kila kitu unafanya ni kilio, unatafuta kazi lakini haupati. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba mateso yako Bwana ameyaona na amesikia kilio chako. Umelia kwa ajili ya maombi, hata umefunga lakini hujaona matunda. Leo nimekuja kukwambia Bwana amesikia kilio chako. Umeomba ni kwa ajili ya maisha yako ibadilike, umeomba ni kwa ajili ya watoto wako, umeomba ni kwa ajili ya huduma. Leo Bwana amenituma nikwambie ya kwamba amesikia kilio chako. Iwapo unanipata siku ya leo, anza kumwambia Bwana ni wewe, maana umesikia kilio changu leo, utaenda kunibadilishia hali. Unajua kuna masaa ya kulia na kuna masaa ya kufarijiwa. Wakati ambapo mtu amekufa, wale watu huwa wanalia, wanasema sasa huyu amekufa kwa nini? Lakini huwa wakati yule mtu ameingia kaburini, huwa yule mambo ya kilio inaisha. Wale watu wanarudi, wanaanza kukula kawaida, wanaanza kwenda mashamba na kazi zao kawaida. Yaani ninasema nini siku ya leo? Ya kwamba hiyo shida yako ambayo umelia, umekuwa ukilia kwa ajili ya hiyo shida, leo Mungu amesikia kilio chako na anaenda kuzika ile shida. Hiyo shida unaiona utaiona leo, maana Wamisri hawakuona shida tena. Wale watu walikuwa wanafuata wanaitwa Wamisri, walikuwa wanawafuata kwa njia ya mafarasi yao, wakawa wanawafuata wakiwa na wanajeshi. Lakini maandiko inasema ya kwamba naye Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba simameni wima, hamutaona tena Wamisri mnayowaona leo. Nami nimekuja kusema leo kama nabii wa Bwana ya kwamba mateso unayoona kwa ajili ya ndoa yako hautaiona tena hiyo mateso, ya kwamba mateso unayoona kwa masomo yako hautayaona tena hayo mateso, hayo magonjwa unayoona leo hautayaona tena kwa maisha yako. Hiyo utasa unaiona leo hautaiona tena kwa maisha yako. Hiyo kansa unaiona leo, Bwana anaenda kusababisha ataishika na hautaiona tena hiyo kansa. Hiyo HIV hautaiona tena. Hiyo masikini hautaiona, deni ambayo imekuzunguka kila wakati.
Unakopa hii deni, unakopa unalipa yule mwingine, unakopa ile pangi, unalipa ile pangi nyingine. Leo nimekuja kusema ya kwamba utaiona tena, maana maandiko inasema ya kwamba Mungu akanena na Waisraeli akaambia Musa, nimesikia kilio chao. Yaani inamaanisha ya kwamba Mungu hawezi akakuja direct akakwambia, bali huwa anatumana nabii wake akuja kukwambia ya kwamba amesikia kilio chako, ya kwamba umeomba sana lakini hakuwa anasikia, lakini sasa wewe ulikuwa umesahau, lakini ametumana leo. Sijui ni nini ambacho mtu wa Mungu unalia kwa ajili yake siku ya leo. Sijui ni nini ambacho kimekuhangaisha siku mingi. Sijui ni nini ambacho kimekutesa siku mingi, lakini nimeleta habari njema nikuambie ya kwamba hiyo kilio hutalia tena, maana hiyo kilio chako Bwana amekisikia, anaenda kukuondolea machozi.
Amen. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba in the book of Psalms ya kwamba kilio hucha usiku, lakini asubuhi hucha ni furaha.
Amen.
Basi inawezekana ulikuwa usiku wako ulikuwa unalia, hiyo usiku ambayo labda ni miaka ambayo ni 2020 imepita, ama ni 2011 ambayo imepita, ama ni mwaka gani ambao ulikuwa unalia, lakini leo ni mwaka wako ambao ni mwaka wa 21. Hii Sunday ni Sunday yako ambayo Bwana ataenda kukuondolea kilio ambao umekuwa ukilia siku mingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wakati wa Mungu, mtu wa Mungu unapofika, lazima Mungu atumane nabii.
Amen.
Siku moja nikawa ninalia, ninajiuliza mimi nitakuja kuokolewa lini? Mimi nitaendelea kukaa hii mateso mpaka lini? Nyumba nilikuwa ninafungiwa ilikuwa ni kama tabia yangu. Yaani kila wakati mimi nilikuwa nikwafungiwa nyumba. Ikianza kufika kama tarehe 5, sijui kama leo ni tarehe 5 ama ni tarehe 4. Nafikiria leo ni tarehe 4 ambapo leo ni tarehe 5. Nilikuwa nikifika tarehe 5 ninaanza kuwa mapema. Siwezi nikaingia nyumba yangu. Yaani inanibidi niende kwa rafiki yangu nikaekae pale ili niingie kwa nyumba masaa ya saa 6, maana ninajua saa 6 hakuna landlord atakuja. Na landlord naye akawa na kisirani, akawa anaamka asubuhi na mapema saa 9. Yaani nilimwepa saa 6 nikaingia, maana nilijua saa 3 sasa sitaingia kwa nyumba, maana ataingia. Naye akawa na kisirani yake, akawa sasa anabadilisha, badala aingie saa 3 sasa ingie saa 3, anarudi mwendo wa saa 9 ya asubuhi ndiye anaingia. Ananikuta hapo ndipo nimevuruta blanketi vizuri. Sio kama hapa Mombasa watu wanakuwa wanatumika na kitu tunaita labda ni curtain tu, ama wengine hata wajifuniki maana joto ni mingi. Lakini pale nilikuwa ni kwamba lazima utumie kitu ambacho kinaitwa, lazima ukuwe na blanketi. Sasa ile nimejifunika vizuri, hapo ndipo ninasikia mlango unapishwa ya kwamba wewe waamuka, leta rende. Ninatoka pale ninaanza kumwelezea ya kwamba tafadhali sina pesa, ungojea kidogo nitakulipa. Naye landlord akawa na kisirani. Sasa ile ninajaribu kumwelezea ndiye asikii kabisa. Analeta kivuli kubwa, anaongezea juu, ananiambia na wewe leta yako funga. Sasa ninamsaidia kufunga ile nyumba, lakini Mungu ahimidiwe, leo siwezi nikafungiwa nyumba, maana Bwana anaishi. Nimekuja kusema mtu wa Mungu, kilio chako kimeisha, ni kwa sababu Bwana amesikia kilio chako. Bwana asifiwe. Siku moja nilipofungiwa hiyo nyumba, nikaenda kwa rafiki yangu mmoja ambapo sijawahi sahau mpaka leo hii, ambapo nikaenda nikamwambia mtumishi wa Bwana, nimekuja leo maana nyumba yangu imefungwa. Maana alikuwa mtumishi rafiki yangu kama mimi. Yaani nikifungiwa nyumba si kwamba nilikuwa mtu wa kawaida, nilikuwa bado ninahubiri injili kama leo vile nahubiri. Na wakati hiyo nyumba ilipofungwa, nikaenda kwa ule mchungaji nikamwambia, my friend, nimefungiwa nyumba. Nakumbuka vizuri alikuwa anakaa nyumba inaitwa one bedroom. Sasa nikaingia bari pale, nikatandikiwa pale kwa sitting room na nikalala pale na kijana mmoja ambaye alikuwa anamchezea keyboard. Na nilipolala mahali pale, asubuhi yake nikaamka nikaenda kazini, na ile kazi nilikuwa nafanya ni ya kuuza pants ambazo zinaitwa brown pants. Nikaenda nikauza, sikuuza, nikauza pule. Yaani nikatoka mahali pale ikiwa sina kitu. Jioni ilipofika mwendo wa saa 1 nikampigia simu. Na nikamwambia nabii wa Bwana, ninakuja by saa 2 ndio nitaingia. Yaani sababu ya nini nilikuwa nampigia simu? Nilikuwa nampigia simu hii azifunge geti. Sasa kumbe naye amepanga njia nyingine. Nilipompigia simu akaniambia leo sina nafasi maana kuna wageni walikuja, kwa hivyo leo huwezi ukapata nafasi. Nikajiuliza nitaenda kulala wapi? Ahimidiwe Mungu, maana sikuwa na mke wakati huo, ningesumbuka.
Na nikasema ya kwamba nitaenda mahali kwingine nilale, na sihitaji kwenda kwa nyumba ya mtu sasa. Iwapo nitawawa, na nilikuwa Nairobi, nikasema kama nitawawa acha niwawe, lakini badala yake ya kuhangaika masaa haya, nikaenda kwa kibanda moja ilikuwa imejengwa, yalikuwa inauziwa sukuma, na ilikuwa ni kibanda ambayo ni ya pasta rafiki yangu, na mama huyu Mungu ampe miaka mingi na mzee wake waishi miaka mingi. Na nikaenda nikalala kwa ile kibanda mpaka mwendo wa saa 6 ya usiku. Nikaona hapana, hapa ninapolala ninaweza sikia leo niking'orota, pepo inaweza ikaniingia ya kung'orota leo. Na hapa Nairobi vile kunakaa maadui ni wengi, ninaweza nikawawa. Nikaangalia, nikasema sitaki kulala hapa. Nikatoka nikitembea saa 6 ya usiku, nikaenda nikaingia kwa nyumba moja ilikuwa inajengwa ya ghorofa, na ile nyumba ilikuwa imejengwa imefika ghorofa ya kwanza. Na ile nyumba nikaenda nikaingia mahali pale, nikapanda kwa ile nyumba mahali ilikuwa imezingirwa kote, nikapanda kwa mti wa stima ile mkongo, nikapanda nikaingia pale juu nikalala. Ikafika siku ya pili mvua ikanyesha. Ilikuwa mwezi wa 7 nakumbuka vizuri, pale Nairobi, mahali ambapo kunaitwa Kayole Junction. Hapo ndipo nilikuwa ninalala. Na ilipofika saa 6 ya usiku mvua ilikanyesha. Na ile mvua iliponyesha ikaanza kuteremka kwa ukuta. Sasa ikawa lazima ingie ndani mahali nilikuwa na raha. Nikashindwa sasa hapa nitalalaje na mvua imejaa na maji yamejaa yameloa hapa ndani. Akili nyingine ikakuja ikaniambia, chukua haya mawe ambayo amepanga hapa ukayapange pia hapa juu, kalalie juu. Haleluya. Na nikachukua yale mawe nikayapanga chini vizuri. Nilipopanga yale mawe vizuri, sijui kulifanyika aje, nikapata gunia moja ilikuwa mahali pale, na nikapata kuna pana pale ilikuwa mahali pale, na sijui hiyo pana wale watu watendakazi walikuwa wanafanyia nini, wale walikuwa wanachenga. Nikaichukua nikatandika juu. Na saa hiyo sikuwa na blanketi, niko tu na sweta peke yake, na pamoja niko na kitu ambacho nilikuwa na kitambaa ingine nikajifunga kwa shingo, na nikalala mahali pale. Sikusikia usingizi mzuri, lakini nikalala, sikuumwa pale, na nikalala pale kwa muda wa mwezi moja. Iwapo bado ninalala mahali pale, na nilikuwa naingia pale saa 5 ya usiku, na mwendo wa saa 11 nimetoka ili wasijue ninalala pale. Na nikaendelea kulala. Baada ya mwezi moja, ndoto ikanikujia ikaniambia hivi ya kwamba wewe ambao unalala mahali hapa, usisahau yale nimekutendea na yale ambao nitakayokutendea. Sasa nikajiuliza, huyu ananiambia nimetendewa, na ili hali bado mimi ninalala hapa, nimefungiwa nyumba, na ili hali mimi ninalala hapa mahali ninaweza wawa. Sasa hii ni nini ambayo inaniongelesha? Baada ya siku 2 kuisha, nikaamka mahali pale, mama mmoja akanipigia simu akaniambia, bwana yangu ananiambia ya kwamba kuna mahali ambapo anataka tuende kazi, njooni hapa ili ukatuangalie hii nyumba, kisha alafu tutaweza kurudi baadaye. Wewe unajua nyumba yako kuna geti, kwa hivyo haina shida. Ajui ya kwamba geti niliyo nao ni ile geti ambayo ni ya wenyewe, ambapo wenyewe wamefunga, hata sijui wakinipata watanifanyia nini. Sasa kumbe nyumba yangu ilifungwa na achui. Sasa nikamwambia sawa, ninakuja jioni. Hiyo jioni nikaenda, mama akanipatia kifunguo, wakanikania na bwana yake. Wakaniambia tunaenda, wewe ndio tunaachia hii nyumba. Lakini hawakujua nyumba yangu ilifungwa. Na pale pale nikapata kuingia kwa ile nyumba nikalala. Nilipolala ile nyumba nikalala, baada ya mwezi moja nikawa niko kwa M-Pesa yangu iko na 1200. Na wale watu wakarudi tena usiku moja ikiwa saa 11 ya jioni, maana ilikuwa inaelekea usiku sasa. Nikasema sasa kwa sababu wamekuja sitalala kwa nyumba yao, maana nilisema sasa kulala nyumba ya mtu. Nikatoka pale nikiwa nimevaa nguo zangu vizuri, nikasema ile neema nimeona kwa pasta wangu, bishop wangu, hiyo ndio neema nitatumia vile anaombea watu wanakombolewa. Nami ninaenda leo nyumba, nitaenda kuuliza, nitaingia. Na nikaenda kwa ile nyumba nikiwa na 1200, na nikaenda nikapata ni nyumba ambayo iko na ghorofa. Yaani ukumbuke nimetoka kwa ghorofa ya juu ambayo ni Bwana asifiwe. Yaani ni ghorofa ambayo ninaipa kulala, lakini Bwana amenipeleka tena kwa nyumba zingine zilikuwa na ghorofa. Na nilipofika pale nikapata nyumba ya chini na ya juu. Nikasema ninaingia hii ya juu. Nikauliza landlord yako wapi? Nikaambiwa na wenye walikuwa wanakaa pale, wakaniambia landlord hayuko, lakini ameacha namba yake na walikosana na kiateka. Kwa hivyo sasa unaweza ukampigia hiyo namba mwenyewe. Na ukumbuke niko na 1200 na nyumba ni 2500. Kwa hivyo niko na pesa karibu nusu Maana ile imebaki ndio mingi kuliko ile niko nayo. Lakini nilisema kwamba ninaenda kwa imani ambapo ninaona kwa bishop wangu. Sasa nilipoenda pale nikaweza nikapiga ile simu. Yule mwenyewe akaniambia hata vile unaongea na mimi niko mgonjwa mguu, kwa hivyo inahitaji nitakuja next week, wewe kaa na hiyo pesa, nitakuja next week. Nikakaa wiki mbili, mwenyewe akakuja akapata tayari basi niko na 1,500. Sasa zimeongezeka kidogo. Hapo ndipo sasa yule mama akaniambia, ninaomba ukaweze kuniombea, maana hii mguu yangu niombee. Na nilipomwombea akapona, akaniachia mwezi moja free of charge. Sikulipa ile mwezi wa kwanza nikampatia 1,500. Mwezi wa pili nikakaa free of charge. Hapo ndipo masaa ya Mungu yakaanza kuinuka, na kutoka siku hiyo sijaifungiwa nyumba. Kwa hivyo ninaongea nini mtu wa Mungu? Iwapo Bwana akanikumbuka sijaifungiwa nyumba, Bwana amesikia kilio chako siku ya leo, ya kwamba kilio chako kimeisha tena, hautalia tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hayo wanyapara wamekutesa, hayo wanyapara wamekutesa miaka mingi, hautaiona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo kilio ambayo imesababishwa na unyapara wako labda ni madeni, unyapara wako labda ni utaza, yaani kila aina yote inasababisha ulie, hautaiona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuletea habari njema nikwambie ya kwamba hautalia tena kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hiyo kilio umelia ni muda kwa muda mfupi, maana ulikuwa unalia, lakini leo Bwana amenituma nikwambie ya kwamba hautalia tena. Yaani ya kwamba hata kama tumelia miaka mingi, ya kwamba tunajenga na tunatumikia Mungu kwa nyumba ambayo ni nyumba ya matope, Bwana amesikia kilio chetu leo, anaenda kujenga hii nyumba ikawe nyumba ya kupendeza. Inawezekana leo inaangaliwa inadharauliwa, lakini Bwana ameweka roho wangu ndani yangu, ya kwamba roho wa Bwana amenijia na amenijaza nitangazie wafungwa ya kwamba masaa na majira yamefika ya kuweza kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
In the book of Luke chapter number 4 verse 19. Luke chapter number 4 verse 19. Tunapoenda kumalizia hapo. Luke chapter number 4 verse 19 inasema 18 19 inasema Roho wa Mungu.